Baadhi ya wakazi mji wa Isiolo walishiriki maandamano ya amani ya kupinga bajeti ya mwaka wa kifedha 2025/2026, wakisema kuwa ilipitizwa kwa njia isiyo ya halali. Wakiongozwa na Luka Mithika, wametaka bajeti hiyo kurejeshwa kwa wananchi na umma kushirikishwa ili wananchi watoe maoni yao. Wakati huo huo, wamemsihi Rais William Ruto kuingilia uongozi wa gatuzi hili.
Ya Isiolo hakuna kitu tangu gatuzi ianze, sisi kama watu wa Isiolo tumefaidika naye. Mambo yaende kwa president, mambo ya Isiolo, mambo ya spika mbili. Sisi tulikuwa tumefanya, ma MCA walikuwa wamefanya mambo ya impeachment, haikuwa ni mambo ya kuimpeach speaker. Sasa wamerudi saa hii wamekosanisha kabila yote ya Isiolo. So mambo ya impeachment ya wazee inafanyika, mambo ya impeachment ya speaker ile sisi hatujaweka inafanyika. Kitu moja sisi tunaomba president, pole. Kitu moja tunaomba president, sisi kama watu wa Isiolo tunakulilia, sisi tunataka amani na tunataka kila kitu ya Isiolo irudi vile ilikuwa. Sisi ni kina mama, hakuna bursary, hakuna pesa ina circulate kwa Isiolo, watu wamehangaika.
Kitu ya ajabu leo tena, juzi wameenda peleka 7 billion katika budget ya serikali. Sasa sisi tumetoka nje, sisi tumetoka nje kwa sababu ya dhuluma. Tunataka hii maneno yetu tunaongea hapa, hii dhuluma yetu ifike kwa rais yetu William Samoei Ruto. Tunaomba serikali yetu hapa mpaka county commissioner, haki itendeke, kwa sababu hawa watu wameshanyanyasa, wameua, wamekatakata watu. Abdurrahman bado yuko hospitali, haki bado itendeka, haki yetu bado itendeka. Sisi tumetoka nje, hatuna barabara, hatuna maji, hakuna pesa, hakuna bursary, hakuna nini, tumeshanyanyasika ya kutosha. Na leo hakuna barabara. Barabara leo ni yetu, barabara ni yetu, hatufungi barabara. Sisi tuko kwa maandamano, barabara ni yetu. Tafadhali sana, tuwe namna hii, tusikize. Kama serikali hajashika Salad Boru na Banticha, basi maandamano sisi tutafanya tarehe 1 mpaka tarehe 30.
Tuko tayari.
Na hii ofisi kama hapana hudumia sisi serikali yale ako, wale ako hapa, basi sisi wenyewe raia tutachukua.
Ikiwa kunaweza pitishwa budget ambayo haijapitishwa katika assembly, na tunajua assembly ndio inatufaa kufanya mambo yetu hapa Isiolo, wherever haijahusishwa. Ya pili, tuko na speaker ambaye anatajwa pia ni speaker ambaye hajapita the process. So tumetoka leo nchi yote isikie ya kwamba Isiolo tuko katika hali ya kilio, na ningeomba pesa inayotumika leo kukimbizana na MCAs wetu ikiwanunua, irudi ifanyie wananchi maendeleo. Na yani nasema hivi, gavana, tafadhali, ikiwa inawezekana, saa hii tunaomba kuonyeshwa listi ya maendeleo ambayo yamefanyika kwa miaka 3, si mdomo kavu. Na pesa yetu tuambiwe mahali imeenda, na bajeti irudi ifanywe vizuri vile inatakikana kikatiba. Bajeti ilienda na mlango wa nyuma, hatuitambui na hatuitaki katika mji wa Isiolo. Sisi tunataka kutoa maoni yetu katika public participation, na hatukuulizwa na hatujatoa. Leo hii tunaomba turuhusiwe bajeti irudi, tufanye public participation, tuweke maoni yetu kwa budget, kwa sababu sisi ndio inahudumia.
Ruto, in light of the above, we demand that he invokes Article 192(1)(b) and we respectfully petition the President to dissolve the County Assembly of Isiolo, the county government of Isiolo, in order to restore lawful governance, reestablish democratic order, and protect the Constitution. We request the Ministry of Devolution and Intergovernmental Relations, the Commission on Revenue Allocation and Ethics and Anti-Corruption Commission to be instructed to audit the state of governance and finance in Isiolo County as part of the necessary post-dissolution transaction. And in conclusion, we submit that the situation in Isiolo County has deteriorated beyond remedy through ordinary political or legal means, and that dissolution of the County Assembly is not only justified, But imperative to uphold the rule of law, public interest and constitutional order. Let the president treat this petition as the petition of Kenya provides that the president may suspend a county government in an emergency arising out of internal conflict or war or in any other exceptional circumstance. We contend that exceptional circumstances amounting to governance and constitutional crisis have persisted in Isiolo County as elaborated below. Breakdown of the rule of law. The governor of Isiolo and the county assembly clerk have willfully violated the constitution and the law by creating a parallel and illegal assembly in an attempt to sidestep established procedures, facilitating the purported approval of the county budget without a lawful sitting of the county assembly, failing to uphold constitutional requirements of public participation under Article 196 of 1B and Section 87 of the County Government Act, undermining the principle of separation of powers and integrity of legislative oversight, which are central to county governance under Chapter 11 of the Constitution.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.